Iko misimu ya kutoheshimiwa kwenye maisha yetu, no matter nini unafanya. Yaani kwenye maisha yako kubali, kuna misimu itakuja ambayo hautaheshimiwa hata kama unafanya wema kwa kila mtu, hata kama unawalisha, hata kama unawasaidia, hautathaminiwa. Fikiria, alikuwa ni shujaa anayepoteza maisha yake, anaenda kupigana vita. Yoshua ndiye alikuwa anaongoza majeshi ya vita, lakini Biblia inasema hivi, hakuwahi kuheshimiwa mpaka heshima ya Musa ilipowekwa juu yake. Kwa tunaona kuna watu walikuwa wanamchukulia Yoshua mtu wa kawaida tu mtaani, si ndio? Unaweza ukawa ni mwimbaji mzuri, unaweza ukaishi maisha matakatifu, lakini hakuna mtu anayekuheshimu. Watu kutokuheshimu haimaanishi uheshimiwi na Bwana. Ni wakati tu kwamba kuna misimu kwenye maisha yetu hatutaweza kuheshimiwa. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 2 hadi mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Yesu akasema nabii akose heshima isipokuwa katika nyumba yake mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo tunaona alikuwa ni Yesu, lakini kuna watu walikuwa wamheshimu. Alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anafanya vitu vya ajabu, lakini kuna watu hawakuwa wanamheshimu. Kwa hiyo kwenye maisha yako haijalishi utakuwa greatness kiasi gani, haijalishi utakuwa na uzuri kiasi gani, haijalishi utakuwa mwema kwa watu kiasi gani, haijalishi utawapa vingi kiasi gani, lakini kuna watu wanaweza wasikuheshimu. Yaani hawana sababu kabisa. Unashangaa kile unachofanya mtu anakudharau. Kwa mfano unaimba kanisani, unamaliza kuimba unasikia mtu anasema sauti yake kwanza mbaya. Yaani haujafanya chochote kibaya, haujawahi kumkosea, si ndio? Au unahubiri unasema yaani anapopenda sifa kila mara anapenda tu kuhubiri, tafikiri wengine hawezi kuhubiri. Without a problem, haujawahi kumkosea mtu, lakini anakudishonor. Iko misimu. Kwa hiyo ukiona kuna misimu hauheshimiwi, ukiona watu hauheshimiwi, haimaanishi wewe ni mbaya, ni wakati tu ambao misimu ya kutokuheshimiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikifika wakati watu wa kuheshimu unachokifanya, learn to calm down and ask for the God to give you a honor.